Toa kwa gharama zetu, anakuja kutusaidia mechi yetu tuweze kupata matokeo. Baki hapa mjini tumeona mdomo mdomo ushakuwa mwingi, kelele kelele chakwa nyingi, sui nani sui nani. Tunataka tuzime kelele, tushone midomo, watu wakae kimya.
Kazi ameshaifanya au bado?
Shughuli hapa imeisha blaza, shughuli hapa imekwisha.
Shughuli imeisha.
Hapa tarehe 19 yuko mimi na yeye hapa. Tunaenda tushaimaliza shughuli. Ilikuwa ni saa 8:40 usiku uwanja wa Mkapa. Saa 8:40 usiku.
Hiyo ilikuwa usiku.
Saa 8:40 usiku.
Siku za hivi karibuni.
Siku za hivi karibuni kabla ya mechi. Sasa unaniuliza mimi nijaje? Hapa yenyewe ndio kitaka tuondoke tuende Msumbiji na kurudi, mimi wewe tunaweza hapa. Sasa hivi au unabisha?
Bwana Mpemba, hii sio kama janja janja toto mnawatoa mchezoni Simba.
Wewe ndio utakuja kuwaponza. Hiyo unaosema janja janja, wewe ndio utakuja kuwaponza. Watu wa Simba wanamsikiliza Ahmed, wanamsikiliza sio wanajazana jazana. Sisi tunaomba wajae.
Wajae.
Wajae uwanjani wawe wengi ili wanavyokufa waone. Kama walivyokufa tano wamejaa wengi wameona, walivyokufa mbili wamejaa wengi wameona, walivyokufa moja wamejaa wengi wameona. Na hii tunaomba mjae.
Wajae.
Mjaeni, tunakuja kushona midomo. Sio kufunga midomo, tunaenda kushona midomo. Tunaweka super glue, alafu tunakuwa tunachukua sindano ile ya viatu. Tunapitisha juu chini, juu chini, juu chini, juu, tunaenda kufunga midomo. Alafu tunachukua nani uzipu, tunaishona huku, tunaishona huku. Unakuwa mwisho wa matatizo.
Gundi jumlisha uzi,
Gundi jumlisha uzi jumlisha zipu.
jumlisha na zipu.
Hiyo inaitwa mwana ukome.
Hii jeuri ambayo mashabiki wa Yanga inayo jinasibu inatokana na nini? Ubora wa kikosi, kikosi chenu kuwa imara zaidi takriban na misimu mitatu, baadhi ya wachezaji bado ni wale wale.
Sisi tuna vikosi bora, tuna uongozi bora, ushanifahamu, tuna technical bench iliyokuwa bora, viongozi wenye uweledi. Mtu kama engineer, ushakumsikia anazungumza dabi. Mtu kama GSM tajiri wetu, ushakumsikia anazungumzia dabi. Mtu kama Arafat Haji, ushakumsikia anazungumzia dabi. Twende uwanjani tuende tukapata matokeo, tumalize biashara. Hii mechi ni ya Simba. Tumewacha wao wazungumze, wafanye wanachokitaka. Lakini sisi tarehe 19, na wewe kama una uwezo uje unioji tena, tunaenda kushona midomo.
Mmoja kati ya kauli ya kiongozi nilipata bahati ya kumsikia anasema kwamba mechi hii iwe isiwe, Yanga hatoki, na muhifadhi kwa jina.
Tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka jana walisema hivyo, wakala goli 5. Msimu uliopita raundi ya kwanza walisema sijui nini, wakala goli 2. Ngao ya hisani wamekula goli 1. Hakuna siku Simba wakakosa kuongea, hakuna Simba mechi wakakosa kuloga, hakuna Simba mechi ambayo na Yanga wakakosa kujiandaa. Mechi zote wanajiandaa, mechi zote wanaloga, mechi zote wana maandalizi yote. Ila Yanga tuna quality tunaowazidi wao. We mtu kama Stephane Aziz Ki unamchukulia kama Aziz Ki, unamfananisha na takataka gani Pale Simba?
Pale Simba?
Mtu kama Dube, umeona bwana, Bolgeta unamfananisha na takataka gani? Mtu kama Pacome unamfananisha na takataka gani? Mtu kama Chama, mfungaji bora namba 2 mashindano ya kimataifa, mfungaji bora namba 2, ana magoli 20, ana assist 17.
Amepatia wapi magoli?
Magoli kapati, oh jui kama magoli Chama ana mfungaji bora wa muda wote, oh jui.
Na kuelewa.
Mashindano ya kimataifa Chama ni mfungaji bora wa namba 2. Achana na kwenye mashindano yote ya kimataifa tangia alivyokuwa Zambia.
Magoli hayo sasa kayapatia wapi? Yaani
Tangia alivyokuwa Zambia anakuja hapa, Chama ana assist 18 ya goli 20. Na juzi alivyofunga hapa magoli anafunga CBE, akafikisha goli, alikuwa na goli 18 akafikisha goli 20.
Ubora wa Chama umeanza kuonekana Yanga au alikuwa Simba?
Chama ni bora tangia zamani. Sisi watu wa mpira tunaongea, sisi Yanga tunaongea Chama ni bora tangia zamani. Kama alivyokuwa watu wa Simba wataka kuongea ukweli, kuongea kwa Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji bora Afrika. Ushanifahamu? Afrika. Umeona bwana? Afrika kama Diarra alivyogombania makipa bora, kama Diarra alivyogombania makipa bora Afrika, ukimtoa El Shenawy, ukimtoa William, unamkana Diarra. Ukimtoa El Shenawy, unamtoa Diarra, unamtoa William wa South Africa, anakuja Diarra. Diarra ni kipa wa Mali muda wote anadaka.
Na kuelewa.
Unamfananisha na kipa gani Tanzania?
Moussa Camara Pimpin
Huwezi kumfananisha mtu anafungwa magoli hapa na Kimbiji goli Diarra, Diarra alifungwa goli lile. Diarra ni kipa bora ambaye anajulikana. Yule hata timu ya taifa haitwi, hata kitu anakaa benchi. Diarra anaanza. Stephane Aziz Ki kwenye mashindano ya kimataifa, timu yake ya Burkina Faso anacheza, Dube anacheza, umeona bana, huyu nani Aucho anacheza, ushanifahamu? Wewe tu timu kama Kongo wewe inamweka haimwiti Max Nzengeli, haimwiti Boka, wewe uogopi?
Ni wa kawaida kwa sababu
Wewe uogopi? Alafu Yanga hapo si ndio tunaona wachezaji. Kwa hiyo Yanga tumekusanya kijiji cha wachezaji bora Afrika. Tunaenda kucheza na timu iliyokusanya wachezaji wameokota okota. Yaani sawa sawa unatoka hapa, unatoka unaenda stereo pale. Nige nyanya, nige matembele, nige nini, ndio Simba. Simba wachezaji wao wanaokotwa okotwa. Hata tuzo zao si unaziona? Mchezaji kacheza mechi mbili, kacheza kapewa tuzo eti mchezaji bora. Wewe ushaona wapi? Ulaya haipo, Marekani haipo, hakuna nchi yoyote mchezaji anacheza mechi mbili anapewa mchezaji bora. Hakuna.
Si wa mwezi.
Hakuna, hakuna. Wachezaji watu wacheze wote tupime. Mimi kupitia media hii niwaambie wapenzi wa Yanga, mashabiki, wanachama, naomba tuende uwanja wa Taifa Jumamosi. Tunaenda kuchukua pointi zetu tatu kama kawaida yetu. Hiyo imeisha. Mimi niwahakikishie imekwisha.
Kauli ya Ateba kwamba yeye lazima aende kumkanda Djigui Diarra.
Ateba wameongea, ndio maana niliongea, wameongea watu wengi. Sio Ateba tu. Aliongea Meddie Kagere, aliongea nani, wachezaji wakubwa wakubwa aliongea. Ile safu ya Yanga yao Boka Shadrack, Ibrahim Bacca, Dickson Job wamemkaba Shalulile. Shalulile hajapiga shot on target hata moja kwenye uwanja wa Mkapa. Nyinyi wenyewe si mashahidi? Anakuja mtu anaokota okota anatoka Kameruni huko, timu hana. Kwa sababu Ateba kaja hapa kama kaokotwa kama Yunani, kama Mpanzu.
Katoka USA Alger.
Kama Mpanzu. Asensio alikuwa anacheza, hachezi kama Mpanzu. Mpanzu katoka huko, alikuwa kakaa nje tu. Alikuwa yani, ndio maana nakwambia Simba wachezaji wao wameokotwa okotwa.
Lakini Mpanzu nyewe mlikuwa mnamtaka Yanga.
Shadrack Boka. Shadrack Boka. Ukimweka na watu wanne anakupita, ukiweka na watu saba anakupita, ukimweka na watu 10 anakupita. Anakimbia kuliko Kimondo.
Anakimbia
Kuliko Kimondo.
Boka
Boka. Ushaona mabunduki ya XGR ya naniwa ya makubwa ya kivita. Boka ana uwezo wa kuyapita yale
endapo likifyatuliwa akatangulia yeye
likifyatuliwa. Sasa mtu kama Shomari Kapombe anawekwa na Boka, huu ni msiba. Mimi ndugu yangu, dakika 30 ikifika hatujawafunga goli, Yanga wote tuondoke tu, mpira uyogomeshi.
Dakika
Dakika 30 Yanga hajapata goli, tunaondoka wote.
kipindi cha kwanza
Haina haja. Haina haja.
kipindi,
Kipindi cha kwanza dakika 30 ikifika Yanga hajapata goli hata moja, tunaondoka mpira, tunaambia Simba mmeshinda. Sisi tuna quality ya kuwafunga timu yoyote Tanzania. Mamelodi kaja hapa ulimi huu.
lakini Simba ana kikosi kibora sasa hivi.
Simba hana kikosi, wachezaji wake kaokota okota. Sisi ndo tuna kikosi bora Afrika Mashariki na Kati. Yanga wana kikosi bora Afrika Mashariki na Kati. Tumekusanya wachezaji bora wote wamekaa sehemu moja. Wewe unalikusanya Yao Yao, unalikusanya Dube, unalikusanya Pacome, unalikusanya Chama, unalikusanya.
Mpemba, kwa kumalizia labda kikosi ambacho kitakachoingia siku hiyo, kama ungepata nafasi ya kuvaa viatu vya Gamondi, wewe ungeanza na safu gani ya ulinzi, eneo la kati na eneo la ushambuliaji?
Acha masiala bwana. Mimi ningeua mapema kwa sababu ili tuondoke mapema, mechi ile ni saa 11. Ili tuondoke mapema nyumbani, tunataka tuue mapema. Namba 1 Djigui Diarra, kipa bora Afrika. Ukimwacha Alishanawi, ukimwacha William, Djigui Diarra. Kouassi Attohoula Yao namba 2. Namba 3 Shadrack Kiboka, Isaka Isaka. Pikipiki huyo. Umeona? Dickson Job defender la nchi. Ibrahim Bacca kisiki askari afande. Namba 6, umeona? Namba 6 anacheza Aucho. Team captain Uganda, team captain wa kudumu. So anavuliwa wa kudumu mpaka afe. Team captain. Namba 7 Max Nzengeli, namba 8 Mudathir Yahya. 9 Dube, 10 Aziz Ki, 11 Pacome.
Huko nje kuna Chama, huko nje kuna Mzize, huko nje kuna nani, nje kuna Mudathir, kuna nani, kuna nani huyu nani, kuna Duke Abuya, kuna nani, kuna Shua Boy, kuna nani, hatari, kuna Kibabage, kuna nani, sisi tuna quality. Haya, mfano anatoka Aziz Ki anaingia Chama, wewe uogopi?
Hawa hawaogopi, sio mimi.
Wewe uogopi? Wewe mwenyewe uogopi? Wewe mwenyewe uogopi? Anatoka Aziz Ki anaingia Chama, anatoka Dube anaingia Mzize, wewe uogopi?
Simba sasa.
Wewe uogopi?
Simba.
Hana huku winga anatoka, mfano anatoka Duke na anatoka Max Nzengeli anaingia Duke Abuya. Angalia midfield hizo tano tumewekea.
Simba nao wana kikosi bora.
Simba akitoka Debora timu imekufa.
Akitoka Debora?
Debora timu imekufa. Tumeona mechi ya juzi hapa na Coast. Katolewa Debora timu imekufa. Watoto wanakuja wale. Sasa Yanga usipati picha huku.
Kwamba ulikuwa mtego.
Sasa huo mtego tunautaka pale Jumamosi.
Waliweka mtego.
Sawa, tunautaka pale Jumamosi. Simba atake atafungwa, atake atafungwa. Tumejiandaa nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Pemba kuna sehemu moja inaitwa bana, si niseme, ngoja niache kwa sababu nikisema hao wataenda kule Pemba. Shughuli ndio imemalizia kule.
Kwa kikosi hiko ambacho ulichokitaja hapo, Simba anatoka na goli ngapi?
Simba pack of time. Tunatarajia pack of time kashafungwa kwa goli 2. Tunataka tuwafunge 3, kuanzia 3 kwenda juu. Lakini ushindi wote sisi tunataka tushone midomo. Ndio nia yetu. Sio magoli, yakitokea magoli 5 tunachukua. Yakitokea magoli 5 tunachukua, lakini tunataka tushone midomo. Shona midomo ile. Shona midomo ile. Tena Ally Kamwe naambia mdogo wangu nyamaza. Ally Kamwe nyamaza. Tunataka tushone midomo. Shone midomo. Basi tumalize, tufunge goli 1, goli 2, goli 3, goli 10, tushone midomo tu basi.
Bana, kuna mkono unakuja hapa.
9 mechi ya Simba na Yanga kwa upande wetu sisi wananchi. Kwa upande wetu sisi tumejiandaa kwenda kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa sababu ukisema matokeo kuna matokeo ya sare, kuna matokeo ya kufungwa. Tumejiandaa kupata matokeo yaliyokuwa mazuri, matokeo ya pointi 3. Tumejiandaa ndani ya uwanja, tumejiandaa nje ya uwanja, tumejiandaa hotelini, tumejiandaa kambini, tumejiandaa kwenye maji, tumejiandaa nchi kavu, tumejiandaa kwa babu, tumejiandaa kwa bibi, tumejiandaa kila sekta unaojua wewe, kila idara. Wachezaji wetu wapo vizuri, viongozi wapo vizuri, mashabiki tuko vizuri, tunajiandaa kwenda kupata pointi 3 kuelekea kwa Simba. Simba tunajua watakuja kwa kufosi, watakuja kwa kukamia, watataka kushindana na sisi. Sisi tuna quality kubwa. Mtu kama Stephane Aziz Ki, Pacome, Yao Yao, umeona Max Nzengeli, umeona Dube, umeona bana huku nani huyu Mzize, ushanifahamu. Tuna wachezaji wenye quality wanaweza kupa matokeo muda wote, saa yoyote. Sisi hatuna wachezaji wa kupapachia. Leo paka gari wake kama funguo unaenda kufungua nyumbani kwako hivi. Hii ndio yenyewe au sio yenyewe? Sasa sisi una testi, sisi hatutesti. Sisi tunaenda kupata matokeo tena yaliyokuwa mazuri. Na kwa kupitia media hii niwahakikishie wapenzi wa Yanga, mashabiki, muona wanachama, twendeni uwanjani, tunaenda kuchukua pointi 3. Sisi kama mashabiki na wanachama na wapenzi tumeshalifanya jambo letu 100%. Yaani ina maana jambo letu kwamba nje ya uwanja tumemaliza. Wachezaji tushawaambia tunataka kitu cha aina gani, tunataka ushindi wa aina gani, iwe goli 1, iwe goli 2, iwe goli 5, iwe goli 7, tunataka ushindi. Aziz Ki tushamwambia tunataka ushindi uliokuwa kama tunavyozoea. Tumetoka kushinda mechi 3 mfululizo, hii tumewapiga 5, tumewapiga 2, tumewapiga 1. Na hii mechi ya tarehe 19 anaenda kufa kwa idadi ambayo sisi wenyewe tunaijua. Siwezi kuweka hapa wazi. Na sababu la kwanza, wa kwanza Yanga tumejiandaa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Nikisema nje ya uwanja, Nje ya uwanja nadhani watu wengi wananielewa.
Nakuelewa.
Tumejiandaa kweli. Watu wa Simba wasije pale wakategemea oh, sijui anaweza akakosea, sijui Baka, sijui akakosea akadondoka, sijui akafunga. Na kuna mtu mmoja kaongea hadi kwenye media anasema tu oh, mimi namtaka sijui Sergio Ramos ndo atanikaba nini. Wamepita watu wenye uwezo. Baka kawakaba watu wenye uwezo. Dickson Job kawakaba watu wenye uwezo. Yao Yao Kouassi, Boka, yule Boka anaitwa pikipiki.
Boka anaitwa Pikipiki. Mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Wapenzi wa Yanga, jitokezeni kwa wingi, tunaenda kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Sasa nikisema ni matokeo yalikuwa mazuri, nataka nikupe ushahidi ili watu wa Yanga, ili mlale kwa akili ya ushindi tu. Nataka niwape ushahidi.
Ushahidi.
Kwa sababu sisi wao wameenda kutuchezea, wanatuchezea chezea.
Unapiga simu?
Na sipigi simu, nataka nikuonyeshe kitu ili watu wa Yanga wagundue kama sisi hatutaki Kutoka kwenye kamati.
Kwenye kamati.
Mimi sifichi fichi mambo wala simuogopi mtu.
Bwana, kamati.
Hii kamati. Umeona picha hii? Kama unaweza kuizoom.
Bwana.
Umeona picha hii? Umeona picha hii? Simba wajiandae, wana kazi nzito.
Bwana.
Umeona picha hiyo? Huyu ni mtu wetu, tumemtoa mbali. Umeona, tumeenda kwa kazi maalum, tunaenda kumning'iniza Simba. Wala sifichi, wala simuogopi mtu. Umeona? Na hii clip iende. Simba Juma tarehe 19 anaenda kufungwa.
Bwana, hebu ngoja kwanza Mpemba, twende taratibu. Hiyo huyo aliyevaa mashuka mekundu mekundu huyo anatoka wapi?
Huyu tumemtoa Msumbiji. Sehemu moja inaitwa Mueda.
Mueda.
Msumbiji